Oh bro, biashara tangu juzi mchungaji amerudishwa hapo, zikoje biashara?
Biashara kwa saa hii imenawiri vizuri tangu mchungaji aliporudi katika huduma yake pale kanisani.
Zimeanza kufunguka,
Zimeanza kufunguka na mapato imeongezeka kwa kiasi kikubwa.
Mapato yameongezeka. Wewe umekuwa ukifanya biashara kwa muda gani?
Mimi nimefanya biashara kwa muda wa miaka 3 kwa chombo cha usafiri aina ya bodaboda.
Lakini tangu mchungaji ameingia hapa
Tangu mchungaji ameingia hapa mambo yamebadilika, hata uchumi pia umebadilika na mapato tunaona yameongezeka.
kwa chonjo kabisa, umebadilika. Jina nakuita nani bro?
Mimi jina wananiita Derek Mranga,
Derek Mranga, mwenyeji kabisa hapa, mfanya biashara.
mwenyeji mkazi wa huku, mwenye na biashara wa huku.
Ongea na watu wale wa kwenu ambao wanakujua, pe salamu hapo.
Hamjambo wana bodaboda,
Jambo kabisa.
Si msalimike, msalimike.
munaendeleaje?
Tuko poa kabisa, tunaona mpaka tunamwaga razi.
Naona mambo amin, amin, naona
Tumefanya kazi leo eh.
Ni mapato.
mapato wamefanya kazi na wamepata mapato, wakaona heri wajifurahishe, ni
Rondo hii ya ng'ombe.
Wamimine supu.
wamimine supu kabisa.
Supu kama hiyo shilingi ngapi bro?
Hapa 50.
50 unapata mguu mzima namna hiyo.
50.
Unanunulia wapi? Hii kitu inauzwa wapi?
Hii ile pale. Jamaa na unajua jamaa wanakula pale.
Oh, inauzwa tu hapa hapa.
Si unaona jamaa wanakula.
Kwa hivyo baada ya kazi kidogo ukibeba beba vizuri,
Unasafisha kifua.
vumbi ile unamimina.
Ya, na marondo ya.
Bye boss.
Poa poa poa.
Salama sana.
Hapa naona kila mtu ako na yake.
Habari yako?
Mimi niko fika wanakuita nani bro?
Mimi naitwa Hussein Zenje Chula.
Hussein Zenje.
Zenje Chula. Yeah.
Wewe ni mfanyabiashara?
Mimi ni mfanyabiashara hapa stage.
Eh?
Mimi huwa namakinika na matuktuk wa magari ama kujaza magari.
Boda boda. Oh, okay. Biashara sasa zikoje tangu sasa mchungaji amerudi pale?
Sasa twashukuru Ezekiel, sisi huwa akiingia huwa twasikia raha pia.
Eh? Eh.
Lakini mimi huwa nina maongezi zaidi. Ningeomba hata ile runinga pia tuangalie ile.
Ile.
Waambie angalie huko vile nikuelezee.
Iangalie supu yako pia.
Kuna huyu kijana wetu hapa jana alishuka akatuelezea kwamba ametoka Nairobi mahali inaitwa Kasarani.
Huyu.
Akasema mimi nimetoka Nairobi Kasarani, nataka nimuone Pastor Ezekiel. Nikamwambia kama unataka kuja kwa Pastor Ezekiel, wacha mimi nikulipie shilingi 50 uende huko church ukamtafuta Pastor Ezekiel kama ni vipi. Kwenda kule church kurudi akaenda mbona njoo kesho. Mimi nikachukua jukumu la kumchukua kijana kulala naye. Asubuhi nikamwambia basi naenda kwa Ezekiel.
Amelala kwako huyo.
Kufika kule kwa Ezekiel sasa ameregeshwa, ameonana na bibi Ezekiel akasema kwamba afike kule. Umeambiwa afike lini? Tuesday.
Ufike huko kwa Ezekiel Tuesday.
Naam.
Sasa kijana ningeomba ajieleze ni vipi alimfikia vipi yule mzee ama pengine anamtafuta kivipi. Ndio maana nimekuja kwenu mjaribu kama tutaweza msaidia vipi.
Wewe kwa sasa hivi amelala kwako.
Yeah.
Aha.
Kabisa.
Kijana mambo? Unaitwa nani?
Twa Carlos. Carlos.
Carlos. Ulikuja lini huku?
Jana, juzi, jana.
Jana. Kutoka wapi?
Nairobi.
Nairobi. Ulikuja na usafiri gani?
Nilitafutia fare.
Ulijitafutia fare? Nairobi ulitoka nyumbani ama ulikuwa umetokea wapi?
Sina nyumbani.
Ulitoka nyumbani kwenu?
Sina nyumbani.
Hauna nyumbani. Umekuwa ukiishi wapi?
Kwa mavibanda.
Kwamba vibanda? Kwa mtaa? Aha. Okay. So lengo la kutaka kumwona Pastor Ezekiel ilikuwa ni nini?
Anisaidie kimasomo.
Akusaidie kimasomo. Uko na baba?
Alikufa.
Alikufa. Mama?
Pia.
Mama pia. So kwa hizi uko na miaka ngapi?
14.
14. So haujaanza kusoma kabisa?
Nishasoma nikafika darasa la 7 ndo nikaacha.
Ulisoma mpaka class 7 alafu ndo ukaacha.
No.
Aha. So ulikuwa umekuja pale ili usaidiwe na masomo. So sasa hivi ulikuwa unaishi tu mitaani?
Nilikuwa naishi mtaani.
Oho. Ulishawahi kuishi na family setup labda na mamako na babako wakati mwingine? Ama ulianza lini kuishi mitaani?
Siwezi kumbuka, lakini kabla bado sijaanza kuishi kwa mtaani, nilikuwa naishi na anko.
Mkanaishi na anko? Sehemu mtaa gani Nairobi?
Huko tu Kasarani, lakini yeye hiyo nyumba mwenye babangu ilikuwa aniachie, lakini akachukua na anataka kuiuza na yeye akanikataa.
Babako alikuachia nyumba kabla afariki?
Kama shafa, yani alikuwa ananiambia akikufa hiyo nyumba itakuwa yangu.
O, babako alikuwa amejenga nyumba Kasa. So alivyofariki anko wako akachukua. Anko wako upande wa mamako ama upande wa baba?
Babangu.
Kwa upande wa babako ambaye ni kama babako mdogo ndo akachukua hiyo nyumba.
Naam.
Imekuwa yake sasa, yeye ndo anaishi hapo na familia yake.
Lakini alikuwa na mpango ya kuuza.
Alikuwa na mpango wa kuuza. So wewe alikutimua lini hapo?
Mimi nilijitoa juu yao, yeye alitikia kunipeleka shule, alitikia kunifanyia kila kitu, lakini mimi nikifanya huko, yani mimi nakaa mfanyikazi huko.
Oh, so wewe alikuwa anakufanyisha kazi hapo kwa nyumba?
Vibaya.
Vibaya. Lakini hakuwa anakuchapa.
Alikuwa ananichapa.
Alikuwa anakuchapa. Anaishi na mke wake hapo, huyo anko yako.
Eh. Pia mke wake ana support.
Mke wake anasupport kuchapwa. Na ako na watoto? Uko na kazi zako?
Eh.
Yeye anko wako ako na watoto hapo?
Eh, wawili.
Hao wanaishi hapo ndani?
Eh.
Hao nao wanaishi tu vizuri tu.
Eh.
Ombi lako kwa hivyo ni gani sasa? Unataka kumwona Pastor Ezekiel?
Naam.
Umwambie kwamba unataka kusoma. So umesema ulikuja na gari personal ama ulikuja na gari ya nani ya na basi jana ama ilikuwa train?
Basi.
Basi. Ukashuka wapi?
Nilishuka Mombasa, nikachukua gari ya Mombasa hadi hapa.
Ukachukua gari ya Mombasa hadi hapa.
Eh.
Gari za Malindi?
Ilikuwa gari ya Tana River.
Gari ya Tana River.
Eh.
Ulijuaje kuhusu Pastor Ezekiel?
Ashai kuja crusade huko Kasarani.
Oh, ashai kuja crusade Kasarani.
Naam.
Ukaenda?
Eh, watu wa ghetto wote walienda.
Watu wa ghetto wote walienda. Okay. Naam, mtazamaji wa FocusBar TV, kumbusha jina lako?
Carlos Teves.
Carlos Teves.
Eh, ama Carlos Gwiji.
Ama Carlos?
Gwiji.
Oh, ama Carlos Gwiji. Kijana Carlos Teves ama Carlos Gwiji anataka kupatana na Pastor Ezekiel. Lakini leo umesema umepatana na mke wake.
Naam.
Akakwambia urudi lini?
Akaniambia nirudi Tuesday juu hiyo pastor sisi muona hivyo virahisi.
Okay. Kwa hivyo umesema uende Tuesday.
Eh.
Naam. So ninaamini mchungaji Pastor Ezekiel ataweza wewe vile bado uko Mavueni hapa, Tuesday fanya urudi tena pale pale. Naamini mchungaji atakushughulikia.
Asante.
Atakuchukua na atakupeleka shule, kwa sababu kuna wengi ambao wanasoma kama wewe. So sioni kama anaweza kushindwa na kushughulikia wewe. Labda ni vile leo pia ilikuwa ni Jumapili ya kwanza baada ya hii sakasaka ya kushikwa, sakasaka hizi za kushikwa, so labda alikuwa bado ana process mambo, lakini I believe vile Mama Sara amekuahidi kwamba uende Tuesday asubuhi bila kukosa. Nenda pale pale.
Sawa.
Alafu ukaombe kuonana naye, bila shaka ataongea na wewe.
Sawa.
Na watazamaji pia wataona hii, alafu na mimi nitahamasisha hilo kwamba mchungaji akaweza kuongea naye.
Asante.
Sawa?
Sawa.
Pole pole kabisa, lakini mambo itakuwa Itakuwa shwari vile umefika Mombasa, basi tutapatana tu na mchungaji.
Sawa. Shwari.
Sawa?
Asante.
Pamoja. Kwa sasa hivi fuatana na yule babako wa Mombasa. Yuko hapo yule jamaa? Huyo ndo babako sasa. Bro, mambo sasa hebu nikuulize lakini bro. So wewe ulipatana naye huyu wapi?
Huyu jana nilimpata pale amekaa. Nikamfuata kijana, wewe umetoka wapi? Akaniambia mimi sasa nimeshuka na gari, nimetoka Mombasa, nimeshuka na gari. Na nilikesha na gari kutoka Nairobi.
Nairobi.
Nikamuuliza sasa umekuja kivipi huku? Akaniambia mimi nimetoka Kasarani na mimi nina hangi maisha yangu na kwangu naishi kama chokora. Na sasa mimi ni candidate, ni register mtihani wa KCPE. Sasa mimi naomba nimtafute Ezekiel nimuone. Nikamwambia unajua kwa Ezekiel, akasema sipajui. Mimi nikachukua jukumu la shilingi 50, nikamwambia chukua bike uende kwa Ezekiel ukamwangalie. Kufika pale akaenda patana na security. Security akamregesha. Katika time kama hivyo yuko hapa, nikasema yeye haja hangi huyu kijana, mimi nikamchukua nikampeleka nyumbani, akaenda oga nini na nini, nikamwambia wewe lala, asubuhi nitakupa uende kule kwa Ezekiel. Nikampeleka nikamwambia kwa Ezekiel ndo pale, wewe nenda ukajieleze. Sasa leo ameshinda huko, akasema amemuona bibi Ezekiel. Akamwambia wewe fika siku fulani nitakulengesha kwa mzee wangu, alafu wewe utajua vile mtasaidia.
Tutasaidiana.
Sasa kijana mimi kusema ule kweli, sema ndo niko naye.
Kwa sasa hivi wewe ndo mwenyeji wake.
Sasa in case kuweza kuwa na shida yoyote, Kulingana, unajua huwezi jua mtoto ni vipi. Sasa ndio maana ni lazima mjue pia
Juu hata huwezi ukajua hali yake ya afya hapo.
Sasa tujaribu kusaidiana, ndio maana tumeona nyinyi pia mjue kuna leo na kesho kama ushahidi wa kutosha.
Ni vizuri.
Sawa.
Pia tumeshukuru vile umeongea na sisi na kijana pia ameitambulisha. Tuna imani kwamba akiongea na mchungaji basi mchungaji atamsaidia. Lakini kwa sasa huu ndio baba wako wa Mombasa. Umeona? Na mtazamaji wa FocusBar TV, by the way, kitu kimoja nataka kufahamu ni kwamba watu bado kuna watu wazuri ulimwenguni, eh? Sione kwamba watu wote wana roho mbaya, kuna watu wazuri na wengine wanapatikana sehemu hizi za Mavueni. Bodabosi hapa amecheza kama yeye, amerescue kijana, amempa hifadhi, bila shaka amempa na hata chakula, na huo ndo utu. Kwa hivyo cha kufanya Tuesday wewe fika pale kwa mama, mama atakuunganisha na mchungaji, alafu tunaamini mambo itakuwa sawa. Labda unampata vizuri, lakini kwenye huko unajua kuna giza giza hapa, ndo tuko na taa vizuri. Labda babake mdogo yule mwenye ako kule Nairobi alichukua nyumba yao pia anaweza akabadilisha nia naone kwamba anamfanyia haki. Huyu ni kijana mdogo ambaye bado anahitaji malezi na matunzo. Sawa. Bro, tunashukuru sana.
Thank you.
Zaidi endelea kumtunza kijana mpaka mpeane mikononi mwa mchungaji.
Sawa.
Waambie jina watu tena jina lako, wakumbushe jina lako.
Jina langu mimi naitwa Hussein Zenje Chula.
Au umejiziba sana lakini watu hawakutambui.
Jina langu naitwa Hussein Zenje Chula.
Hussein Zenje Chula.
Chula.
Aha. Huyu ni balozi wa wema Mavueni. Ukisikia wema, huu ndo balozi wao sasa.
Sawa.
Hiyo mimi ndo nimekupa kuanzia sasa.
Sawa.
Balozi wa wema Mavueni kwa Ezekiel Stage. Pamoja bro.
Pamoja.
Pamoja sana. Tunza kijana vizuri. Pamoja.